Dogo aligundua kuwa familia ya kitajiri inatafuta mtoto wa kumwadapti. Kwa kuwa alikuwa anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu ya mamake anayeumwa sana, alijiingiza kwenye usaili wa wale watoto kiwiziwizi. Mtoto wa kishua alikuwa hataki kabisa kuadapti mtoto.
Chagua kimoja kati ya haya mawili, uoe mwanamke niliyekuchagulia au uadapti mtoto.
Mama, sitaki chochote kati ya hivyo. Akaondoka. Bi mkubwa alimaindi akaishiwa pawa akataka kuzimia. Dogo akamdaka akamvuta hivi. Bi mkubwa alishangaa kuona yule dogo anafanana sana na mtoto wake alipokuwa mdogo. Mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima akaja kumchukua yule mtoto akawa anataka kuondoka naye. Dogo akapiga magoti.
Mimi sio mtoto yatima, ni mtoto wa single mother. Babangu sijawahi kumuona. Unajua babako anaitwa nani baba? Simjui jina. Mama alisema walikutanaga Dodoma. Miaka 6 iliyopita mtoto wangu alikuwa anasoma chuo Dodoma.
Akamuuliza dogo ana miaka mingapi? Dogo akasema ana miaka 6. Bibi akaamini kwamba huyu dogo anaweza akawa mjukuu wake. Akaenda na yule dogo kwenye mkutano wa waandishi wa habari wa mwanaye. Dogo alipomwona mwamba alikimbia moja kwa moja hadi stejini.
Wewe ni babangu.
Waandishi wa habari wakasogeza maiki kama zote.
Huyu mtoto anaweza kuwa ni mtoto wako kweli Nongi?
Haiwezekani.
Mamangu anaitwa Agnesi.
Agnes ni jina la ex wangu. Miaka 7 iliyopita nilijifanya saidi ya fundi, nikaenda Dodoma ili nijue kama mafundi wa babangu wanatuibia au la. Nilipendana na mwanamke anaitwa Agnesi. Siku niliyokuwa nataka nimchane ukweli kwamba mimi ni CEO, nilimkuta geto anashikana na mzee mmoja hivi. Nilipotaka kuongea na yule mzee alinizaba kofi.
Nimechoka kuishi maisha ya kimaskini, naomba tuachane kuanzia leo.
Akaondoka na yule baba mtu mzima. Kuanzia siku hiyo nilitokea kuwachukia sana wanawake. Mwamba alikuwa anaamini aka katoto ni kama mwanaume mwingine. Potea nisikuone tena kwenye maisha yangu.
Mamangu anaumwa sana, anahitaji hela nyingi za matibabu.
Mwamba akamsukuma yule dogo kwa kono la kushoto akaondoka. Bi mkubwa akamnyanyua yule dogo, alikuwa anaamini dogo hawezi kudanganya.
Naomba uchunguze kila kitu kuhusiana na mama wa huyu mtoto, sawa?
Alinyofoa unywele wa dogo akamwambia mfanyakazi wake akapime DNA. Msaidizi akaja na taarifa kuhusu mama wa yule mtoto. Mama huyu mtoto alipoteza wazazi akiwa mdogo sana na alikuwa amelelewa na anko wake. Mwamba alikuwa ile picha akaiangalia kwa makini akashtuka. Kumbe yule jamani alikuwa anajua ni sugar daddy wake alikuwa ni anko wake. Inawezekana yule mtoto kweli ni wa kwangu. Je, nini kitaendelea baada ya hapa? Comment hapo chini kama unahitaji maelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usubscribe, usicomment, usilike, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Ukiangalia shorts utanifokea. Mimi ni last born, huwa sifokewi. Nitapanic, nitafeel bad, nitafuta kiki channel, wote tutakosa haya maburudani. Asante kwa kuangalia FredFlix TZ.